Kwa kweli msiba naweza nikasema ni msiba wa sisi wa Tanzania wote, kama tunavyomfahamu kijana wetu William ambaye wanamuita Le Mutuzi, alikuwa ni kijana mwema, kijana ambaye alikuwa anatangaza nchi yake kama Mtanzania halisi. Hivyo na mimi nimeweza kuguswa, nimeweza kufika hapa katika huu msiba ili kujumuika na wazazi wa ndugu yetu Le Mutuzi.
Kila mtu akipata bahati ya kusema wasifu wake anasema ni mchapakazi na alikuwa ni mkweli, sio mnafiki na alikuwa anasimamia misimamo yake. Umebahatika kumfahamu, unamzungumziaje kwa ufupi?
Kwa kweli hata mimi nasema kwamba ni kijana ambaye alikuwa ana msimamo, mchapakazi, na kama nilivyosema mwanzoni kwamba alitangaza sana Tanzania kwa wema wa Tanzania na jinsi tulivyo na amani nchi yetu. Hata Le Mutuzi naamini huko alikokwenda Mungu amrehemu.
Kwa niaba ya Watanzania na Wanatemeke jimboni mwako, kwa msiba huu ambao umetokea, nini ambacho unatuacha nacho?
Kwa kweli mimi na kwa niaba ya Watanzania, lakini zaidi sana katika jimbo langu, niko hapa kwa niaba ya Wanatemeke, nikiamini Wanatemeke nao wamepoteza mtu jembe. Kwa kweli Wanatemeke, niko tayari na nimetoa salamu zenu za rambirambi kwa niaba yenu, na muamini mama yuko pamoja na katika msiba huu.